Siku moja tukiwa safarini na mzee wangu, shekhe wangu Sheikh Walid bin Al-Hadi, Mungu ampe umri mrefu na aendelee kutubakishia tuendelee kunufaika naye katika maisha yetu. Nilimuuliza juu ya watu wawili tofauti tulikutana nao katika safari yetu. Nikamwambia, baba yangu, naomba nikuulize, fulani itikadi yangu inaniambia kwamba ni katika wanawachuoni, wana elimu nyingi, na ni katika wale ambao wametengenezwa na wamesomeshwa na wameandaliwa kwa ajili ya kuisaidia jamii. Lakini fulani pia jamii inathibitisha juu ya maisha mazuri aliyokuwa nayo, ni tajiri, ana uwezo mkubwa, ana biashara, ana mambo makubwa yafanya katika maisha yake kupitia kile ambacho Mungu amemruzuku na anaendelea kumruzuku maishani mwake. Lakini mbona hawa wawili ambao nilimtajia majina siku hiyo, lakini hapa siwezi kuwataja, nilimwambia mbona hawa wawili hawa yale maisha wanayoyaishi hayaoneshi athari ya kile walichokuwa nacho. Huyu mwana wa chuoni ukimuona unamuona kana kwamba ni mtu wa kawaida tu, hana thamani yoyote, tofauti na mie, wakati mwingine hana tofauti hata na asiyejua chochote. Huyu naye mwenye uwezo mkubwa wa kimaisha, lakini ukiyaona maisha yake unaweza ukampita kwa muona kama ni kapuku tu, kama wengine wasiokuwa na chochote katika maisha yao. Ni sababu ya hawa kuwa maisha yao hayaoneshi athari ya kile walichokuwa nacho? Alinijibu jawabu moja tu, aliniambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliniambia huyu mwenye utajiri na mali, hapo mwanzo alikuwa akimkubali na kumtangaza Mtume Muhammad, lakini leo Mtume anamkataa katika maisha yake, hawezi kubarikiwa. Lakini na huyu unayemwona naye ni mwana wa chuoni, ni kweli elimu anayo, amesoma na ni mwana wa chuoni, lakini kwa kumkataa Mtume Muhammad katika kusherehekea mazazi yake, kuutumia ulimi wake kuwapinga wale wanaomfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumeondosha baraka ndani ya maisha yake. Ndio maana unaona leo wapo wapo tu. Ndugu yangu katika imani, ulinde sana ulimi wako. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, iko katika maisha yako yote. Ukitaka kusema, jiulize unachokisema unakijua na una hakika. Lakini na wewe pia unakwenda kuongoza katika jamii, jiulize ni sahihi wewe kwenda kuongoza? Usikae tu ule mkao aliojionea shekhe wangu, usiridhike na vile wanavyokuona watu na wanavyokuambia watu. Jiulize, mimi niko hivyo? Ni kiongozi bora na kwenda kuifanya hii kazi, au ninakwenda kuyaharibu mazuri yaliyofanywa? Mtakuja mtaulizwa, sio tu duniani, lakini hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.